الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Amin. Amin.
اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا ولا تجعلنا من القانطين.
Amin.
اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا ولا تجعلنا من القانطين.
Amin.
اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا ولا تجعلنا من القانطين برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shida ni nini? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darasa letu la kila siku ya Ijumaa kabla khatibu hajapanda kwa ajili ya khutba. Na kama tulivyojiandaa na darasa letu la leo litahusu alhuququ zawjia, kwa maana haki za wanandoa. Alhuququ zawjia kwa maana haki za wanandoa. Tukielezea suala hili ni kwamba kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu na kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanandoa kama wanandoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapangia utaratibu wa kila mmoja kuwa na haki kwa mwenzake, huyu awe hivi na huyu awe hivi. Haiwezekani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kufaradhisha ndoa na kisha baada ya kufaradhisha ndoa hiyo ikawa awaache tu wanandoa waishi kwa namna watakavyoona wao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amewapangia wanandoa utaratibu maalum wa kila mmoja ajue haki ya wajibu kutoka kwa mwenziwe. Kwa hiyo kuna haki ya mume kwa mke na kuna haki ya mke kwa mume. Kwa hiyo tutaanza darasa letu kwa lengo la kujikumbusha waliooa zamani na kwa lengo la kuwakumbusha wale wanatarajia kuoana, wajue kwamba anapokwenda kuoa basi mwanaume ajue haki zake yeye kwa mkewe ni zipi, na mwanamke anayeolewa ajue haki zake kwa mumewe ni zipi.
Na watu watakapoishi kwa mujibu wa taratibu alizozipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nidhamu na utulivu na amani katika ndoa vitakuwepo, kwa sababu kila mmoja atatekeleza kwa mujibu wa maelekezo aliyoelekezwa na sheria. Mipaka yake ni ipi na ana wajibu afanye nini na lipi kwake sio wajibu. Maana haiwezekani tu awe ni mke na mume basi kila jambo katika maisha ya ndoa liwe lina uwajibu. Yapo ambayo ni wajibu kuyafanya kwa mume kumfanyia mke, na yapo mambo ambayo ni wajibu kuyafanya kwa mke kumfanyia mume, ambayo hakuna namna, ndio msingi wenyewe wa ndoa. Sasa tunasoma alhuququ zawjia, haki za wanandoa. Alhuququ zawjia thalathatu aqsamin, yani haki za wanandoa zina migawanyiko mitatu. Katika hii migawanyiko mitatu ndiyo sasa kwa Muislamu aliyooa na aliyeolewa na yule anayetarajia kuoa na kuolewa waanze kujua misingi hii ili waweze kuishi kwa utaratibu ambao utakuwa ni mzuri kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Migogoro mingi katika ndoa za watu inatokana na watu kutokujua haki zao katika ndoa. Kwa hiyo wanandoa wanakuwa hawana amani katika ndoa zao, wanakuwa hawana utulivu katika ndoa zao, kwa sababu wanachanganya mambo. La mume lifanywe na mke na la mke lifanywe na mume. Huo sio utaratibu wa maelekezo ya sheria, ila mume ana mambo yake ya wajibu kwa mkewe na mke ana mambo yake ya wajibu kwa mumewe. Sasa tunazungumzia misingi hii mitatu ya haki za wanandoa katika namna ilivyogawiwa na wanawazuoni. Jambo la kwanza, miongoni mwa hizo haki, miongoni mwa hiyo migawanyiko mitatu ya wanandoa katika haki zao, ya kwanza ni huququn wajibatun lizawjati ala zawjiha, ni zile haki zilizo wajibu kwa mume, kwa mke juu ya mumewe. Mgawanyiko wa kwanza wa haki ni huo, huququn wajibatun lizawjati ala zawjiha, ni zile haki zilizo wajibu kwa mwanamke juu ya mumewe. Wa minha, na miongoni mwa hizo haki ni pamoja na huququn wajibatun lizauji ala zawjatihi, ni zile haki ambazo zilizo wajibu kwa mwanaume juu ya mke wake. Wa minha, na sehemu ya tatu katika migawanyiko hiyo ya haki za wanandoa ni huququn mushtarikatun bainahuma, ni zile haki ambazo wanazoshirikiana mke na mme kwa pamoja, ambazo si wajibu tu zifanywe na mwanaume wala si wajibu tu zifanywe na nani, na mwanamke, ila wote wana haki ya kufanya hivyo. Kwa hiyo haya mambo matatu katika migawanyiko ya haki za ndoa ni miongoni mwa vitu ambavyo kila aliyeoa na kila aliyeolewa lazima ajue kwamba katika haki za wajibu zinazosimamia misingi ya ndoa zimegawanyika katika mafungu matatu. Kuna haki ya wajibu ya mwanaume kwa mke wake na haki ya wajibu kwa mwanamke kwa mume wake.
lakini ni pamoja na haki ambazo mushtarikatun bainahuma, wanashirikiana wote wawili kati ya mke na mme, hizo ni wajibu kufanyiana. Sasa kutokana na hali kama hii, tutaanza kuzitaja kwa ujumla wake bila maelezo, na fursa ikipatikana tutaanza kulitolea maelezo kila moja kwa jingine. Tunaanza na haki za wajibu ambazo mume lazima azifanye kwa mke wake. Wewe baba ulioa na mama ulioolewa, kijana anayetakiwa kuoa na binti anayetakiwa kuolewa, inatakiwa tuzingatie haya yafuatayo. Tunaanza na mambo ya wajibu ya mume kumfanyia mke wake, ambao ni haki ya mke kutoka nani? Kwa mume wake. Jambo la kwanza, annafaqatu, ni matumizi. Matumizi ni haki ya mke anayotakiwa kuitoa apate kutoka nani? Kwa mume wake. Sio mke asimamie matumizi ya mume wake kwa gharama zake, ila mume agharamike mambo ya nafaka, chakula, kumhudumia nani? Mke wake. Hii ni haki ya mke kutoka kwa mume wake, alishwe. Ni wajibu wa mume kumlisha mke wake, kumpa matumizi. Hilo la kwanza. Athani, la pili, asuknu, ni makazi. Swala la mahala gani atakaa mke, iwe ni kujenga nyumba ili akae mke wako, au kupanga nyumba ambayo utaishi wewe na mke wako. Hilo swala la chumba au nyumba ni wajibu wako wewe mwanaume kumfanyia mke, na ni haki ya mke anatakiwa kuipata kutoka kwa mume wake, makazi ambayo mke ataishi katika muda wote wa uhai wa ndoa yenu. Jambo la tatu, alkiswatu, mavazi. Ni wajibu wa mume ahakikishe mkewe anavaa mavazi yanayostahiki kwa mujibu wa uwezo wake. Kwa hiyo mwanamke ajue kwamba swala la mavazi ni haki anayotakiwa aipate kutoka kwa mume wake. Mwanamke kujinunulia nguo yeye mwenyewe hakatazwi, lakini nguo zote anazotakiwa kuzivaa lazima avishwe na mume wake. Na ni vizuri kina baba katika hili tuliangalie vizuri kwa mapana na marefu yanayostahiki. Mpe amechelewa. Haya mambo matatu ni mambo ya msingi zaidi ambayo ni haki ya mke kwa mume: swala la chakula, swala la makazi na swala la mavazi. Haya mambo matatu Ni haki ya mke, ni haki ya mume kwa mkewe ya wajibu, lazima yeye kama yeye aweze kuyafanya mambo haya. Basi ikija ikatokea mwanamke akawa na nafasi nzuri na mwanaume wakati huo ana changamoto za kimaisha, kwa nia njema mama huyu mcha Mungu, kama tulivyosoma huko mwanzo kwamba lazima muoaji atafute mwanamke mcha Mungu na muolewa pia naye ni lazima apate mume mcha Mungu. Sifa ya ucha Mungu kwa mke na mume inaweza ikawa ni suluhisho la changamoto, suluhisho la changamoto inayoweza kujitokeza kati ya mke na mume. Na anaweza kuyafanya mambo haya yule mwanamke mwenye imani ya dini, baada ya mumewe kukwama kimaisha, yeye anaweza akabeba jukumu la kuhakikisha ananunua chakula kwa gharama zake ili mumewe na watoto wapate kula chakula. Kwa mcha Mungu anaweza akafanya mambo haya bila masimango, anaweza akafanya mambo haya bila masimango yoyote. Lakini mama akiwa hana dini na akakosa ucha Mungu, ndipo hapo hufikia hatua kile alichokitoa kwa ajili ya familia yake, wiki moja mipango ya baba haijakaa sawasawa, mama ananunua mchele yeye, ananunua unga yeye, ananunua mboga yeye, kila kitu yeye. Akiwa mama huyu si mcha Mungu, basi mwanaume kwa hizo siku 6 au 7 za wiki ulizokwama kimaisha, mwanamke asipokuwa mcha Mungu anaweza kuihadithia familia yake, akatoa malalamiko kwa familia yako wewe mwanaume, lakini akawaambia na mashoga zake wa karibu kwamba mume wangu hivi sasa hali yake si nzuri, kwa hiyo kila kitu anakuwa ananitegemea mimi, ndio baba mundani, mimi ndio mama mundani, chakula wananitegemea, kila kitu. Haya mambo hutokea. Sasa katika swala la nafaka, mambo ya chakula, tunasema ni haki ya wajibu ya mume kumfanyia nani? Mke wake. Lazima ahakikishe asibweteke ili kuepuka fedheha. Asibweteke akakaa tu kusubiria mwanamke ameleta, amepika hapo amekula. Na kama mwanaume atabweteka juu ya haki hii yake ya wajibu ya kumlisha mume wake, akatarajia mke ndiye atakayefanya kila kitu, mke ndiyo aamke asubuhi ajue mume wake atakunywa vipi chai bila mume kujua sukari inatoka wapi, basi lazima udhalili kwa mwanaume uwepo. Sasa usipotaka kudhalilika na kupata fedheha katika jamii, basi simama vizuri kwenye majukumu yako, uhakikishe mke wako anakula, hata kama ni kile atakachokinyanyapaa. Huu muhogo huu hauna hata karanga, sawa? Nyama hii haina hata nyanya, hata kama ni kile atakachokinyanyapaa, lakini ili mradi kufanya nini? Amekula kutoka katika mkono wako. Kama ataona yeye mwenyewe kwamba siwezi kula nyama isiyokuwa na viungo, akatoa hela yake, ni kwa utashi wake yeye mwenyewe. Lakini ni tofauti na yule ambaye anakwenda buchani kwa pesa yake mwenyewe akanunua kila kitu kwa pesa yake yeye mwenyewe.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lazima mke na mume wajue ni nani mwenye haki ya kutoa matumizi kwa mwenzake. Mwenye haki ya kutoa matumizi ni mwanaume, na ni haki ya mwanamke kufanya nini? Kulishwa na nani? Na mumewe. Jambo la pili, asuknu, makazi. Mwanaume ndiyo mwenye wajibu wa kujua mke wake baada ya kumuoa atalala wapi. Iwe amejenga nyumba akaishi kwa nyumba yake, ahla wasahla. Hana nyumba, ni wajibu atafute chumba au nyumba kupangisha. Hilo ni wajibu wa nani? Wa mwanaume. Lazima ajue mke wake atalala wapi, sio pa thamani ya namna gani, ajue atalala wapi, makazi. Lakini thamani ya vitu sio haki wala sio wajibu kwamba wewe umenioa mimi si ndio mke wako, mbona umechumba kipo, mbona kitanda ni futi 3, kwa nini sio futi 6? Sio godoro, sio namna gani? Huo sio nini, sio haki. Haki ni nyumba, ataishi wapi? Kama ni nyumba, kama ni chumba, basi kwenye chumba hicho hicho ndicho ambacho mwanaume anatakiwa agharamike kwa gharama zake mahala atakapomhifadhi nani? Mke wake. Lakini kuhusu kitanda, kuhusu masofa, kuhusu sabufa, kuhusu flat screen na vitu vingine, sio haki, sio haki. Hivyo ni vitu vya nini? Vya ziada. Makazi ni mahala pa kuweza kuweka ubavu wako na kufanya nini? Ukatulia. Lakini ikitokea mwanamke akalalamika, nimepata nyumba lakini hakuna viti, hakuna kitanda kikubwa, hakuna jiko la gesi, hakuna flat screen, hakuna vitu gani, ajue mwanamke atakuwa anadai vitu ambavyo sio haki yake kufanyiwa na mume wake. Kwa hiyo kinyume chake sio sawa mwanaume baada ya kuoa halafu mke akutafutie nini nyumba kukawe mume wake, au akakupangishie chumba we mume wake, kwamba mume wangu sasa nimeshapanga chumba hichi hapa, tutakuwa tunaishi hapa. Wewe unapangiwa chumba na nani? Na mke wako, na analipia kodi mke wako, na analipia bili za umeme na maji nani? Mke wako. Hii sio sawa. Lakini kama mama atakuwa mcha Mungu na akaona kwamba mume wangu wakati akiwa na nafasi yake, akiwa na afya yake, akiwa na shughuli zake, aliweza kumudu vyote, lakini kipindi hichi amepata nini? Changamoto, akaamua kulipia kodi ya miezi mitatu wakati mume wake hana uwezo kwa fedha yake, hakatazwi. Lakini isiwe ni sehemu ya nini? Ya kashfa, kwamba hata kodi sasa nimeniachia mimi. Ni bora kama hutaweza kufanya kwa ikhlasi kulipia hiyo miezi mitatu ili uweze kuishi na mumeo wakati mumeo ana changamoto, ni bora ukae kimya, uonyeshe huna fedha, ikibidi kufukuzwa mfukuzwe, lakini atekeleze nini wajibu wake, kuliko wewe mwanamke kubeba jukumu alafu baadaye iwe ni sehemu ya nini? Ya matangazo. Haya ni mambo ya msingi zaidi. Mengine ni mushtarika, wanaweza wakafanyiana mke na nani na mume. Mfano maradhi, mke kaugua, mwenye haki ya wajibu wa kumtibisha mke ni nani? Ni mume. Mume kaugua, anajitibisha yeye? Kuna maswala ya maradhi ni mambo nini ya kusaidiana, kutibishana. Lakini tuangalie pia kwa muhtasari Mambo sita ambayo ni haki za mke kwa mumewe. Mume anatakiwa apate mambo hayo kutoka nani? Ni haki ya wajibu kwa mke kumfanyia nani? Mume. Haya matatu tuliyozungumza ni haki ya wajibu ya mume kumfanyia nani? Mke. Na haya sita tutayozungumza kwa mukhtasar ni haki ya wajibu ya mke kumfanyia nani? Mume. La kwanza, ataa, ni utii. Utii, mwanamke anatakiwa kuwa mtii kwa nani? Kwa mume wake, sio mume kuwa mtii kwa nani? Kwa mke wake. Swala la taa, maana Mwenyezi Mungu alisema ar-rijalu qawwamuna 'ala nisai, jukumu la mwanaume ni usimamizi, jukumu la mwanamke ni nini? Ni kutii. Jambo la kwanza ni nini? Ataa. Mwanamke anatakiwa awe mtiifu kwa mume wake, na hili kina mama wanatakiwa waliangalie sana. Katika sherehe tutazungumza, lakini kwa utangulizi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laiti kama itatokea mume kuugua akapata jeraha kubwa, tena jeraha lile lililovunda linatoa harufu mbaya, linatoa uchafu, mwanamke akaona kutumia pamba au chochote kumsafishia itakuwa ni kumuumiza mume wake, na akaona bora atekeleze, ikiwa kama ni sehemu ya utii kwa nani? Kwa mume wake, basi asitumie pamba, asitumie gloves, asitumie chochote. Akaamua kuinamia jeraha lile, akaanza kulisafisha kutumia nini? Ulimi wake, kwa ulimi wake, na kisha asiteme ule uchafu, akaamua kufanya nini? Kuumeza. Angalia jambo kama hili kubwa la kinyama. Japo mwanamke atafanya hivyo kumfanyia mume wake, Mtume anasema hajafikia hata robo ya haki kwa nani? Kwa mume wake. Anatakiwa mwanamke awe mtiifu. Hiyo ni haki ya wajibu mume anatarajia kuipata kutoka nani? Kwa mke. Utii maana yake ni kutekeleza yale unayoamrishwa na unafanya nini na unayoyakatazwa. Ukiamrishwa fanya hivi unafanya, ukikatazwa usifanye hivi unaacha. Huo ndio nini? Utii. Na utii unapatikana pale tu utakapotekeleza kwa mujibu wa amri uliopewa, ndio unaitwa nani? Mtiifu. Simama, unasimama. Kaa, unakaa. Nenda mahala fulani, unakwenda. Usiende mahala fulani, huendi. Huo unakuwa ni nini? Ndio maana nini ya utii. Sasa na mwanamke anatakiwa awe mtiifu kwa nani? Kwa mume wake. Hiyo ni haki ya mke kumfanyia nani? Mume, kuwa nani? Mtii. Mwanamke akiwa sio mtiifu kwa mume wake, akawa kazi yake ni kumtukana na kumfokea mume wake. Mmoja katika hadithi ndefu ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja alitembelewa, alipata ugeni Mtume sallallahu alaihi wasallam wa mwanaye Bi Fatma na mkwewe Sayyidina Ali karamallahu wajhahu. Sayyidina Ali na mke wake Bi Fatma waliondoka kwenda kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Lakini walipoingia ndani wakamkuta Mtume sallama analia sana mpaka amegeuka rangi, imekuwa mwekundu. Walivyoiona hali ile, wakamuuliza, ya Rasulullah, ni kitu gani kinachokuliza na hali ya kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Tunaomba utuambie sababu zipi ambazo zinazokupelekea wewe ulie kilio cha namna hiyo na wakati wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Bi Fatma, umeniuliza mambo mazito. Nakumbuka safari yangu ya Israi na Miraji, nilivyokwenda huko, nilivyoonyeshwa hali ya watu wa motoni, nilikuta wengi kati ya watu wanayepata adhabu motoni ni kina mama, na walikuwa wakiadhibiwa adhabu za aina aina tofauti tofauti. Wapo waliowakuta ndimi zao zimekuwa ndefu dhiraa 70, anajitahidi kuvuta ulimi wake anashindwa. Huu ulimi huu unauona, siku ya Kiyama Mtume amekuta miongoni mwa kina mama walikuwa wanapata adhabu za kuadhibiwa ni pamoja na kukuta baadhi ya kina mama ndimi zao zimekuwa ndefu labda hapa na nguzo 8. Sasa anahangaika kuvuta ili aweze kusema, lakini anashindwa. Wengine wakakutwa wamefungwa kwa mnyororo mikono na miguu, halafu amening'inizwa na huku chini moto unafanya nini? Unalulumba. Walikuwa na aina aina tofauti. Wengine nywele zao wamening'inizwa kupitia nini? Nywele zao, na huku malaika wanawapiga kwa adhabu aina tofauti tofauti. Sasa akaanza kutoa sherehe ya tukio moja baada ya jingine. Wale walikuwa wanatembea vichwa wazi, wale walikuwa wananing'iniziwa nini, wananing'inizwa kwa kutumia nywele zao, na huku wanaadhibiwa ni wale kina mama wa Kiislamu waliokuwa wanatembea vichwa wazi hapa duniani. Na suala la kustiri vichwa kwa kina mama si kwa Waislamu tu, hata vitabu ukiangalia katika Injili iliyo ya kweli, ukiangalia katika Zaburi iliyo ya kweli, ukiangalia katika Taurati iliyo ya kweli, utakuja kukuta maelekezo ya Mungu kuwataka kina mama wasiache vichwa vyao wazi. Sasa mwanamke anayetembea kichwa wazi, awe ni mke wa mtu au awe ni mtu ambaye hajaolewa au ni mtu aliolewa akaachika, akitembea kichwa wazi, mbali na kulaaniwa, lakini siku ya Kiyama katika adhabu atakazopata ni kuning'inizwa kwa kufungwa zile nini nywele zake, halafu anakuwa amening'inia, miguu haifiki chini. Lakini huyu aliyomkuta ulimi wake umekuwa mrefu zaidi ni mwanamke ambaye kazi yake ilikuwa ni kumtukana, kumfokea na kumdhalilisha mume wake na kusema na mume wake maneno yasiyostahili. Ndio tunasema katika yale mambo matatu ya chakula, mahala pa kukaa na mavazi, wanaume tujipinde sana kwa vitu hivi, kwa sababu ndio mafimbo kubwa ambayo kina mama wengi wasiokuwa wacha Mungu wanatupiga nazo. Hakikisha mke ale ulichonunua wewe, Hakikisha mke aishi mahala unapopagharamia wewe. Hakikisha mke avae mavazi uliyomnunulia wewe. Lakini kama utakuwa unakula anachonunua yeye, unaishi mahala anapolipia kodi yeye, anavaa mavazi anayonunua kwa gharama zake yeye mwenyewe, huna mwanaume utakachomwambia. Anataka kutoka, hawezi kuwa mtiifu. Anataka kutoka kwenda mahala. Tunazungumzia jambo la nini? La taa. Mwanamke akimudu kusimamia yale ya wajibu wako kumfanyia, wewe ukashindwa akafanya yeye, basi taa hakuna. Atahitaji kutoka kwenda mahala, utamuuliza anakwenda wapi na kwa nini atoke, atakujibu we mchana si umekula umeshiba, unajua hicho chakula kimetoka wapi? Utamwambia nini? Na jioni unatakiwa ule atakachonunua yeye. Unafanyaje wewe mwanaume? Kwa sababu kila kitu anajimudu yeye mwenyewe, hakitokani na nguvu zako wewe. Kwa hiyo wanaume wengi kwa kutokujua haki zao wanakuwa hawajui ya kufanya. Halafu katika mazingira kama haya unakuja kukuta mwanamke amefight mahala, kapata maandazi machache kwa ajili ya kulisha watoto wake, halafu unakuja unashika kiuno, yani imefikia tu mpaka mnakula mnanyima chakula, hamjui kama ndio baba mwenye nyumba. Umetekeleza wajibu wako? Kwa hiyo taa, ukisimama sawasawa mwanaume kwenye haki yako ambazo mke anatakiwa azipate kutoka kwako, atakuwa mtiifu. Na ndio maana tunakosa fursa ya kuwasema na kuwaambia suala la mavazi, wanajisimamia wao wenyewe kwa 90%. Wananunua nguo zao wao wenyewe. Kaenda kashona zake kimini kavaa, unamwambia usivae hicho kimini, anakuuliza uligharamia wewe? Nguo si zangu? Sawa. Utahitaji mke wako apendeze kama anavyotoka kwenda harusini, anavyotoka kwenda kwenye vikao mbalimbali, anavyotoka kwenda kwenye mikutano mbalimbali, anavyotoka kwenda kwenye shughuli mbalimbali. Nyumbani kwako anashinda na zile nguo ulizomnunulia wewe kuanzia asubuhi mpaka usiku. Sawa, makeup anajichukulia yeye mwenyewe, wewe huna habari za wanja, huna habari ya kitu chochote. Kwa kuwa vitu hivi amevikusanya yeye mwenyewe kwa gharama yake mwenyewe, ni rahisi kusema nitavitumia kwa wakati naotaka mimi mwenyewe. Huwezi kumwambia mbona leo hujapendeza, atakuuliza hivyo unapotaka nipendeze viko wapi? Kwa hiyo taa ya kina mama kwa mume ni jambo ambalo anatakiwa mwanamke, ni haki awe mtiifu kwa nani? Kwa mume wake. Lakini hata kama mwanamke mume atakuwa hawajibiki sawasawa katika baadhi ya mambo kwa changamoto za maisha, wewe hata kama uwe na nafasi ya namna gani, wewe mama bado huna nafasi ya kumnyanyasa mume wako kwa sababu hana kitu. Ukifanya hivyo unapata madhambi. Haki ya pili ya mke kumfanyia mume wake, alla tamna'ahu firashaha, Limetumika neno la firashaha, tutalitafsiri kwa maana vile vile ya nini, ya kiutu uzima, kwamba mwanamke alla tamnaahu firashaha, mwanamke hatakiwi, sijui nitumie lugha ipi hapa, msamiati upi? Mwanamke hatakiwi kumnyima unyumba mume wake, kwa sababu ile nini, ni haki yake, lazima afanye nini, apate. Asije na habari kwamba nimeamka tangu saa 11, nimedeki, nimefajia, nimefua, nimeenda kwenye vikoba, nimekwenda wapi? Mimi maana akifanya hivyo, ndio pale Mtume anasema mwanamke yoyote atakayemnyima unyumba mume wake na mume akalala hali ya kuwa amekasirika kwa jambo hilo, basi laanatha almalaika, malaika wanamlaani mama huyo mpaka panafanya nini? Mpaka panapambazuka. Hiyo ni haki ambayo ni ya wajibu ya mke kumfanyia nani? Mume wake. Jambo la tatu, alla takhruja min darihi illa biidhnihi, mwanamke yoyote aliolewa asitoke nyumbani kwake ila kwa idhni ya nani? Ya mume wake. Awe mume anawajibika katika haki zake, au awe na changamoto hana uwezo, lakini hutakiwi mwanamke kutoka nyumbani kwako bila idhni ya nani? Ya mume wako. Kwenye sherehe huko utasoma zaidi, hapa nataja moja moja. Kwa hiyo mwanamke anapotoka nyumbani kwake kwenda mahala popote bila idhni ya mume wake, yani aombe ruhusa, alafu mume afanye nini? Atoe idhni, nenda. Lakini ule mpango kwa mimi ninatoka, baba yenu akija mwambie nimeenda mahala fulani, unatoka na laana. Nitamuomba omba ruhusa mpaka lini? Watu tuna miaka 20 katika ndoa, miaka 30 katika ndoa, miaka 40 katika ndoa. Sasa umri wa ndoa ndio ukusababishe wewe ushinde kutekeleza wajibu wako kumtaka ridhaa ya mume wako mahala unapokwenda, ili ajue unakwenda mahala gani. Lazima mume ajue unakwenda wapi. Inakuja hoja, unataka nikuombe ruhusa, manake hatuaminiani. Sasa ina maana mimi nakwenda kwenye mambo ya uchafu, mbona leta dhana ambayo haipo? Lazima uombe ruhusa, kwa sababu ni nini? Ni haki ya wanandoa wewe kumfanyia nani? Mume wako. Kwa hiyo Mtume anasema mwanamke yoyote atakayenyanyua mguu wake nje ya kizingiti cha mlango wake kwa dhamira ya kwenda mahala popote anapotaka kwenda bila idhni ya mume wake, basi analaaniwa. Si laana tu, hatua moja anafutiwa thawabu zake 10, hatua ya pili anaandikiwa madhambi 10 mpaka atakaporejea, kwa sababu hiyo ni haki sawa, ambayo mwanaume lazima aidai, ni haki yake. Kama ilivyo mwanamke ni haki kudai nini? Matumizi. Ni haki kudai nini? Makazi mazuri ya kuishi. Ni haki kudai nini? Mavazi. Lazima mwanamke adai haki hizi kutoka nani? Kwa mume wake. Na hizi ni haki ambazo mume anazihitaji kutoka kwako. Lazima mwanamke awe mtii kwa mume wake. Lazima jambo la pili, asimnyime ujumba. La tatu, asitoke nyumbani kwake bila idhni yake. Na kama atatoka kwa ajili ya mazoea tu, na kama atatoka kwa sababu tu hawezi kumwambia chochote, kwa sababu anaenda kutafuta riziki yake, anaenda kutafuta hela ili akalipe vikoba, akafanya nini? Mimi ninacheza michezo hapa, lakini mume wangu anisaidie hata siku moja. Ni wajibu wako kwenda kwenye vikoba, ni jambo la kisheria.
Sasa kuna baadhi ya watu katika migogoro ya ndoa zao, watu wanakaa kesi kujadili kwa sababu aliniziwia nisiende kwenye vikoba na mimi nina madeni, natakiwa nirudishe nini marejesho. Hilo sio la haki yako kwa mke, kwa mume wako. Jambo la nne, alla tadkhula fi baiti zawjiha man yakrahuhu, mwanamke yoyote haruhusiwi kumkaribisha na kumwingiza nyumbani mwanaume ambaye au mwanamke ambaye, maana isichukulie tu kwamba ni mwanaume. Sheria inasema mtu yoyote ambaye mwanaume hana ridhaa naye, ana chuki naye, basi mwanamke hana ruhusa ya kumkaribisha wapi? Nyumbani kwake, awe ni mwanaume au awe ni mwanamke, awe ni ndugu au awe ni nani, hata kama ni ndugu. Bwana, sitaki kaka yako awe anakuja kwangu, sitaki shangazi yako aje kwangu, sitaki nini. Utamzuiaje kakaangu asije? Utamzuiaje shangazi asije? Inawezekana ushangazi kila akija hali ya hewa inafanya nini? Inabadilika. Lazima kubakie nini? Vurugu. Lazima pazuke jambo. Ili jambo mwanaume akisema sitaki huyu mtu aje nyumbani kwangu, huna khiari. Lazima mwanamke uziwie kumkaribisha mtu ambaye mume hapendi aje katika mji wake. Jambo la tano, alla tunfikha ma fi baiti zawjiha bighairi idhnihi, mwanamke yoyote aliyeolewa haruhusiwi kutoa chochote katika vyakula kumpa mtu yoyote aliyohitajia mpaka atake idhini kwa nani? Kwa mume wake. Hata kama ni chumvi, hata kama ni sukari, hata kama ni unga, hata kama ni mchele. Amekuja jirani, bana, mimi sina chakula, kama una mchele naomba nikapikie watoto. Pokea ujumbe, na siku hizi mambo yamekuwa mazuri, mpigie simu mume wako, bwana, amekuja jirani yangu, bila jirani kufanya nini? Kujua. Amekuja jirani yangu hapa, mama fulani hawana chakula, anaomba tumsaidie kilo moja akapike. Mume aseme haya, mpe. Lakini mwanamke yoyote atakayetoa chakula cha aina yoyote alichonunua mumewe nyumbani kwake bila idhni ya mume wake, basi mwanaume si hakujua, yeye alinunua, anapata thawabu mwanaume. Wale wakienda kula wakasema alhamdulillah, tumeshiba, alhamdulillah, mwanaume ananunua chakula kile anafanya nini? Anapata thawabu. Mwanamke aliyetoa chakula kile bila idhni ya mume wake anapata nini? Madhambi. Haya ndio mambo ya kuzingatia wanandoa. Wanandoa wasigombane, wasizozane kwa mambo ambayo sio katika misingi. Mwanaume ana haki ya kukomaa katika jambo hili. Ugomvi kwa sababu mke wangu amekuwa na tabia kuwa anagawa anavyonunua bila idhini yangu mimi, sawa, ni haki. Jambo la sita anasema alla ta'takifa au tadhhaba alhajj biduni idhni zawjiha, asikae itikafu wala asiendi Maka kuhiji bila idhni ya nani? Ya mume wake, kwa sababu tu ana uwezo, anaandaa mipango ya kwenda zake hija, madhali jambo la kiibada tu. Imefika siku ya kuondoka, mimi naenda zangu hija, hiyo hapana. Akienda hija amepoteza gharama zake bure na hija yake haiswi. Kukaa hizi itikafu hasa katika miezi ya Ramadhani, kuna lile kumi la mwisho, ambalo huwa linakombaini watu tofauti tofauti. Sasa ni vizuri mama anayetaka kuja itikafu basi amwombe ruhusa nani? Mume wake. Naomba ruhusa, nataka kwenda kukaa itikafu wapi? Msikitini. Na mume aridhia, akikataa huna jinsi, unanizuia mimi nisiende. Unaweza mwanaume akasema hapana. Inakwenda hivyo tu katika masuala ya nani ya ibada, mambo ya itikafu, mambo ya kwenda hija, mpaka somo. Naambiwa mwanamke yote Muislamu, mke wa mtu hataki kufunga tofauti na somo mwezi wa Ramadhani, tofauti na somo ya nini ya mwezi wa Ramadhani. Hatakiwi kufunga saumu ya aina yoyote hali ya kuwa mume wake yupo, mpaka kwa nini? Kwa idhini yake. Lakini kama mume atasafiri na huyu mama akawa na kawaida Jumatatu, Alhamisi anafanya nini? Anafunga. Mume akiwa hayupo anaruhusiwa kufanya nini? Kufunga, wala asihitajie idhini. Lakini mume yupo, katoka asubuhi anakwenda zake kwenye shughuli zake, mchana anarudi kula chakula, halafu wewe unafunga bila idhini yake, hupati nini? Hupati thawabu. Sasa nimegusia haki za mke kwa mume, mume kwa nani? Kwa mke, kwa kutaja kifungu kimoja kimoja. Lakini maana yake sasa, kuanzia wiki ijayo tunaanza safari ya kuzungumza sasa taa ni nini na namna ilivyozungumzwa mwanzo mwisho. Kujizuia mwanaume, kujizuia mwanamke, kumzuia mume wake asiwe na uhuru wa kufanya jambo lolote kwake. Hayo tutakuja tutazungumza kwa mapana katika darsa zijazo, lakini kwa leo hii kama nilivyoandaa kwamba tunaanza rasmi katika masomo yetu ya leo, tutazungumzia mambo ya haki ya mume kwa mke na haki ya mke kwa mume, kwa sababu watu wengi wanaishi kwenye ndoa hawajui wajibu wangu mimi kwa mke wangu ambao ni haki aipate kwangu ni ipi, ni zipi, wala mwanamke hajui wajibu wake na haki ambazo anatakiwa kuzipata kwa mume wake ni zipi. Kwa hiyo inshallah, kutokana na muda wa khatibu kwenda katika khutba, tunaishia hapa. Inshallah wiki ijayo tutaendelea na kuzungumza moja baada ya jingine. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sahhil lana kulla ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika latif wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.